Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tumekutana tena katika halaka nyingine ambayo huwa tunakutana katika kuelimishana mawili matatu katika yale aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye upande huu wa ilmu ya tajwid. Na si kwamba ni wajuzi sana wa hili jambo ama wa elimu hii, bali bado ni wanafunzi kama wanafunzi wengine, isipokuwa tunafanyia kazi tu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, balighu anni walau aya, nifikishieni kutoka kwangu japokuwa aya moja. Lakini pia vile vile kufanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba amejifunza Qur'an na kujifunza elimu nyingine, kisha hakutosheka tu kujua yeye, bali akawafundisha na wenzake. Tupo katika darsa yetu ile ile ya kitab Fannu Tajwid li Sheikh al-Allama Izatu Ubaid Daas, kitabu ambacho katika halaka ya mwisho tuliishia katika ahkam an-nun as-sakina, hukumu za nun yenye sakna na tanwin. Na tulichukua hukumu ya kwanza ama sehemu ya kwanza au aina ya kwanza ambayo ni al-izhar, kudhihirisha, na tulifikia katika kipengele kinachosema haqiqatul izhar, uhakika na uhalisia wa izhar, yani ile namna hasa ambayo inatakikana izhar iweze kutamkwa na yule msomaji anaposoma Qur'an aweze kuitamka izhar katika uhakika huo na katika uhalisia huo. Hapo ndipo tulipoishia, lakini tutachukua hapo kwa sababu tulisema kwamba kuna taaliq ya kitabu ambayo shekhe mwandishi wa kitabu hiki ameiweka, nayo hii taaliki hii inatoa sura nzima ya mtu kuweza kuifahamu ama kuweza kufahamu utamkaji sahihi wa hukumu hii ya idhar. Kisha baada ya hapo tutaongezea baadhi ya faida ambazo kwamba hazimo katika kitabu hiki, lakini ni muhimu watu waweze kuzifahamu. Tukianza hapo tulipoishia, haqiqatul idhar, uhakika wa idhar na uhalisia wake. Idhar, Sheikh akasema uhakika wake ni ayantiqa binnuni watanwini ala haddihima, ni kuitamka yule msomaji nun yenye sekna na tanwini kwenye ule mpaka wake. Akisema kwenye mpaka wake, kwa maana anakusudia kuitoa nun asakina katika makhraji yake na kuitoa tanwin ambayo ni nunun zaidatun, ni nuni iliyozidi, pia vile vile kuitoa katika makhraji yake. Thumma, kisha yantiqa bihurufi al-idhhari, kisha atamke msomaji herufi ya idhhar min ghairi faslin bainahuma, bila ya kutenganisha kati yake, bila ya kuzitenganisha hizi mbili. Akisema bila kutenganisha bainahuma, anakusudia bila ya kuitenganisha nun asakina au tanwini, kuitenganisha na ile herufi ya idhhar. Tutakuja kutoa mfano. Thumma yantiqa bihurufi al-idhhari, kisha atamke herufi ya idhhar min ghairi faslin bainahuma, bila ya kutenganisha kati yake, wa baina haqiqatihima, Na kati ya ule uhalisia wake ama uhakika wake. Fala yaskuta ala nuni, asije akanyamaza kwenye nun, wala yaqta'uha, na wala asije akaikata hiyo nun asakina au tanwini, an hurufi al-idhhari, ikaepukana na herufi ya idhhar. Narudia kisha tutoe mfano. Uhakika wa idhhar, Sheikh anatueleza hapa ya kwamba ni ayantiqa bin-nuni wat-tanwini ala haddihima, ni kuitamka nun asakina na tanwini kwenye ule mpaka wake. Thumma yantiqa bihurufi al-idhhari, kisha atamke herufi ya idhhar, min ghairi faslin bainahuma wa baina haqiqatihima, pasi ama bila ya kutenganisha baina yake na ule uhalisia wake ama uhakika wake. Fala yaskuta ala nuni, na hii itapatikana pale mtu ambapo hatosimama kwenye nun, na ndio maana akatwambia hapa fala yaskuta anin nun, asije fala yaskuta ala nuni, asije akanyamaza yeye kwenye nuni, wala yaqta'uha, wala asije akaikata nuni hiyo, an hurufi al-idhhari, ikaepukana na herufi ya idhhar. Tukija katika ufafanuzi kidogo, aliposema kwamba anyantiqa bin-nuni wat-tanwini ala haddihima, ni kuitamka nun asakina na tanwini kwenye ule mpaka wake, kwa maana ni kuitoa nun asakina kwenye ile makhraji yake, ambayo makhraju nun huwa tarfu lisan maa usuli athanaya alulya. Nun inatoka ncha ya ulimi pamoja na mashina ya meno mawili ya juu ya mbele. Ile ncha ya ulimi inaenda kugonga katika ile usul athanaya, kwenye fizi tunasema alitha, kwenye litha, kwenye fizi, ncha yako ya ulimi hii inatakiwa igonge kwa ndani hapo, an an an, sawa eh? Ikishagonga inaenda kufanya dhaght, inagonga, unaikandamiza hapo an, ncha ya ulimi kwenye usulu thanaya, maoteo ya meno hapo. Thumma yantiqa biharfi al-idhhar, kisha aje aitamke hii herufi ya idhhar, min ghairi faslin bainahuma, bila ya kuitenganisha kati yake. Tutatoa mfano hapa ili tuweze kufahamu. Mfano tuchukue min ahad, min ahad, sawa eh? Nun asakina ni hii ambayo kwamba ina sukun. Nyuma tulielezea kwamba huwa hiya nun alkhaliyatu min alharaka, ni ile nun ambayo imeepukana na nini? Na haraka, sawa eh? Sasa anasema kwamba ni ayantiqa bin nuni watanwini ala haddihima. Tulisema kwamba makhraj ya nun ni tarfu lisan, sawa eh? Tarfu al-lisan maa usuli athanaya al-ulya, ncha ya ulimi pamoja na mashina ya meno mawili ya juu ya mbele, sawa sawa eh? Ambayo ni meno haya kwa ndani hapo, ulimi wako, hii ncha ya ulimi inakuja na inagonga hapo. Sasa anasema kisha thumma yantiqa biharfi al-idhhari bihurufi al-idhhar, kisha aitamke herufi ya idhhar min ghairi faslin bainahuma, bila ya kutenganisha kati yake, wa baina haqiqatihima, na kati ya ule uhakika wake. Kisha akamwambia kwamba fala yaskuta, asije akanyamaza yeye, ala nuni, kwenye nuni. Kwa maana usije ukasema hapa, ukasoma labda hapa min ahadin, min ahadin, hapo umefanya sakt, umesimama, kwa sababu asaktu ni kunyamaza bila ya kupumua, kunyamaza bila ya kupumua.
Sasa usije ukafanya sakti, usije ukanyamaza kati yake hapa. So min ahadin ndo ukaja ukatamka herufi ya idhhar min ahadin, hili litakuwa ni kosa. Wala yaqta'uha, wala usije ukaikata, yani ukaikata nun asakina na herufi ya nini ya idhhar, ukasema min, ukafanya shughuli zako, alafu ahadin, kwa sababu alqat'u ni kule kusimama pamoja na nini, kama vile alwaqfu pamoja na kunyamaza, sawa sawa, yani kusimama pamoja na kupumua. Ni tofauti kati ya hii na as-saktu. Saktu ni kunyamaza ama kusimama bila ya kupumua, lakini alqat'u ni kukata, ama alwaqfu inaitwa jina jingine alwaqfu, kusimama pamoja na kupumua, labda kuvuta pumzi. Kwa hiyo usije ukasimama min ukaikata alafu ndio ahadin. Unachotakiwa wewe ni kuiunganisha moja kwa moja, sawa eh? Unaidhihirisha nun asakina kwa kuitoa katika makhraji yake na kuitoa makhraji hamza kwenye nini makhraji yake, min ahadin, min ahadin, sawa eh? Min ahadin, min ghillin, min ghillin, na sio min ghillin wala sio min ghillin. Usiache, yani usiwe na usiache zaman. Anasema fala yaskut ala nun, yani la takunu hunaka fatratun zamaniyatun, pasije pakawa kuna huko kipindi ama kitambo cha muda hivi, walau basitatin, japokuwa ni kidogo, baina nutqihi, baina ya kule kutamka kwake, binuni, kuitamka ile nuni, wa baina alharfi almudhhari, na kati ya kuitamka ile herufi ya idhar. Ma fi hunaka fatratu nunin ba'daha, hakuna kitambo cha nun baada yake, hakuna kitambo cha nun ba'daha harfun, ba'daha harfun. Ma fi hunaka fatratu, ma fi hunaka fatratu nunin ba'daha harfun mubasharatun biduni ikhraji alghunna, bali hakuna kitambo hapo, bali unataka kufanya wewe baada ya kuitamka nuni unatakiwa uende ukaitamke mubashara moja kwa moja ile herufi ya idhar pamoja na biduni ikhraji alghunna, bila ya kuweka ghunna katika herufi hiyo ya idhar au katika herufi ya nun. La taqta'uha inda alhurufi alidhari, usije ukaikata hiyo nun ikaepukana na herufi ya idhar, usije ukaikata ikaepukana na herufi ya idhar, bali unafanya muwasala, sawa eh? Min ahadin, min ahadin, sawa eh? Kufuwan ahade, kufuwan ahade, nasema kufuwan ahade, kufuwan ahade. Hapo itakuwa umetamka kimakosa, sawa sawa eh? Kisha kwenye taaliki hapo akasema shekhe, wa sababu idharu nuni sakinati, na sababu iliyopelekea kudhihirishwa hii nun asakina watanwin, na kudhihirishwa tanwini inda alahrufi sittati, kwenye hizi herufi sita za idhar almadhkurati, zilizotajwa baada makhraji nuni, baada ya matokeo ya nun, liannahu min tarfi lisani, ni kwa sababu nun na tanwini zinatoka katika ncha ya ulimi na hizi herufi za idhar, sawa eh? Wasababu, narudia, wasababu idharu nun, na sababu ya kudhihirishwa nun asakinati watanwini, nun yenye sakina na tanwini, inda alahrufi sittati almazkuri, kwenye herufi sita zilizotajwa ni bu'du makhraji nuni, ni kule kuwa mbali makhraji ya nun, liannahu min tarfi lisan, kwa sababu makhraji ya nun zinatoka, nun inatoka nje ya ulimi pamoja na tanwini, sawa sawa eh? Sasa hii imekuwa mbali kwa sababu makhraji ya herufi za idhar, hurufu za idhar makhraji yake ni kwenye alhalqu, sawa eh? Alhalqu, sawa. Na nun asakina, alhalqu panatoka herufi sita za idhar, sawa eh? Sitatu huruf, sawa. Halafu nun asakina hii na tanwini yake, sawa eh? Hii inatoka wapi? Tarful lisan, kama ambavyo tulisema mwanzo, tarful lisan. Tanwini inatoka ncha ulimi kwa sababu tanwini ni nun azaida, ni nuni iliyozidi.
Sasa anasema sababu iliyopelekea kudhihirishwa hii hukumu hii ni nun asakina inapokutana na hukumu, inapokutana na herufi za idhhar, sababu iliyopelekea kudhihirishwa ni kwamba ni bu'du makhraji nuni asakinati maa makhraji alhurufi alidhhari sit. Sawa, pamoja na zile herufi za idhhar sita. Nun ncha ya ulimi hii inatoka kwenye alhalqu. Kutoka ncha ya ulimi mpaka kufika kwenye alhalqu kuna umbali, kuna nini? Kuna umbali hapa, kuna umbali mkubwa sana. Ni tofauti kati ya nun asakina inapokutana na herufi za idgham ama inapokutana na herufi ya ikhfa. Sawa, fihi katika idgham fihi taqarub wa fihi tamathul wa fihi tajanus, lakini katika idhar fihi tabaud, tabaada almakhrajani, zimetengana hizi makhraji mbili, makhraja nun asakina na makhraji ya hamza zimetengana. Kisha Sheikh akaendelea kusema katika taaliki yake akasema, wal idghamu, na idghamu innama yusawwighuhu taqarubu, na idgham hakika mambo yalivyo inasilihi kule kukaribiana. Sawa. Thumma lamma kana an-nunu sakinatu watanwinu, kisha zama ilipokuwa ile nun asakina na tanwini sahlaini, ni nyepesi kabisa, la yahtajani fi ikhrajihima ila kulfatin, hazihitajii wakati wa kuzitoa kwake, katika kuzitoa kwake hakuhitaji nguvu. Wa hurufu alhalqi ashaddu alhurufi kulfatan, na herufi za kooni ni herufi ambazo kwamba zinahitajia nguvu, kwa maana mtu anatakiwa atamke kwa nguvu. Basi asema wa ilajan fil ikhraji hasala bainahuma, na kule kuzichanganya katika kule kuzitoa kumepatikana kati yake, wa bainahunna, na kati ya hizo herufi za idhar tabayun, kutengana. Lam yahsunu ma'ahu al-ikhfa'u, haikupendeza ama haikuwa vizuri, haitakuwa vizuri kuziweka pamoja na ikhfa, sawa, au kwa pamoja na ikhfa, kama lam yahsunu al-idgham, kama vile ambavyo kwamba haikuwa ni vizuri ama haikuwa ni yenye kupendeza kuwa katika idgham, yani kuzidighimisha hizo herufi, kuweka ghunna, kama ilivyokuwa haifai kuzidighimisha wala haifai kuzificha, basi pia vile vile hukumu hizo ama herufi hizo hazitofaa kuziweka ghunna. Idh, kwa sababu al-idghamu qaribun min al-ikhfa, idghamu ipo karibu zaidi kulikoni ikhfa. Wa kullama ba'da al-harf, na kila pale ambapo kwamba herufi inakuwa mbali, kana tabyinu adhhara, inakuwa kule kubainika kuko wazi zaidi. Fatadhharu nunu sakinatu, itadhihir nun asakina, watanwinu, na tanwini, inda alhamzati walha, kwenye hamza na ha, idhaharan bayina, udhihirishaji uliokuwa wazi. Hapa nakueleza, nitakuja kufanua hapa. Kuna vitu vitatu ambavyo kwamba vinapatikana katika idhhar, yani daraja tatu. Kuna daraja ya aqwa, halafu kuna daraja ya aqal, halafu kuna daraja ya awsata. Sawa, ya juu, ya kati na kati, na daraja ya chini. Hapa anasema kwamba fatadhharu nunu, itadhihiri nuni asakinatu watanwinu inda alhamzati, kwenye hamza inapokutana na hamza, walha, na inapokutana na ha, idhaharan bayina, udhihirishaji uliokuwa wazi. Na hii ni daraja ya kwanza ya nini? Ya idhhar. Wa yuqalu lahu, na inaitwa hiyo a'la, yani daraja ya juu. Wa inda al-aini wal ha, na kwenye aini na ha, idhaharan, sawa, idhaharan awsata, idhaharan awsata, sawa, udhihirishaji wa kati na kati. Wa inda al-ghain, na kwenye ghain, wal kha, na kha, idhaharan adna, udhihirishaji wa chini kabisa. Na hii ndiyo daraja ya chini ambayo hii wanasema kwamba kuna takarubu kidogo baina yake na makhraji ya nun, kwa sababu herufi ya ain, herufi ya ghain na kha hizi zinatoka adna alhalqi, hapa adna alhalqi, juu ya koo, juu ya koo, sawa, au wanaita a'la alhalq. Halafu ain na ha hizi zinatoka wapi? Wasatul halqa, wasatu alhalq, katikati ya koo hapa, katikati ya koo kwenye koromeo hapa, katikati ya koo.
Halafu kwenye hamza, sawa, hamza na ha hizi zinatoka aqsa alhalqi ay abadahu, mwisho wa koo, kwenye hichi kitobo hapo hanjara, kwenye hanjara, kwenye kijitundu hichi hapa cha shingo, hapo ndio inatoka hamza na ha. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kufika ncha ya ulimi kuna umbali mkubwa. Kwa vile kuna umbali mkubwa, hii nun asakina na tanwini inapokutana na herufi ya ha na herufi ya hamza, hapa udhihirishaji wake inakuwa ni mkubwa zaidi. Mfano kama tulivyoona man aman, man aman min ahadin kufuwan ahad, sawa. Kadhalika kwenye ha yanhaun yanhaun yanhaun. Usije ukafanya sakti wewe ukanyamaza, wala usije ukazikata. Ama kwa upande wa faida nyingine ambazo zinapatikana katika mada hii ya ama hukumu hii ya idhhar, tulisema kwamba kuna daraja tatu. Daraja ya kwanza ni daraja ya a'la ambayo kama tumeiona, na hiyo watakunu maa ab'adil hurufi makhrajan anin nuni sakina, inakuwa pamoja na ile herufi ya mbali kabisa kimatokeo kuepukana nun asakina ambayo ni hamza na ya, na makhraji yake ni mwisho wa koo. Kadhalika almartabatul aqal, daraja ya chini ambayo hii takunu maa aqrabi alhuruf, inakuwa pamoja na ile herufi iliyokuwa karibu zaidi makhrajan, kimatokeo, ila nuni, kwenye nuni na nuni, wa hiya alghain wal kha, wa makhrajuha min adna alhalqi, na matokeo yake ni juu ya koo. Na daraja ya tatu ni almutawassita, ni daraja ya kati na kati, watakunu maa awsati alhurufi makhrajan, nayo inakuwa pamoja na zile herufi za kati na kati kimatokeo. Falaisat abaduha, sio haiko mbali, walaisat aqrabuha, wala haiko karibu. Ma yale zile daraja zake hazipo mbali wala hazipo karibu, bali ipo baina bainan, kati na kati, huku haiko wala huku haiko, sawa, ipo kati na kati, ambazo herufi hizo ni mbili, nazo ni ain na ha. Wa makhrajuha min wasati alhalqi, na makhraji yake ni katikati ya koo. Faida ambayo tunaipata kwa kule kusoma kwetu ama kuifahamu kwetu hizi daraja za idhhar, faida yake ni kwamba alhirsu ala ikhraji nuni asakinati bisuratin wadhiha, ni mtu kuwa na pupa juu ya kuitamka nun asakina, juu ya kuitoa nun asakina kwa sura zilizokuwa wazi kabisa, ma'al hamzati, pamoja na hamza, walhai na ha, liannahuma aqwa alhurufi min haythu sababi, kwa sababu herufi mbili hizo ni herufi zilizokuwa na nguvu zaidi kulingana kwa ule upande wa sababu, sawa, kama fi, kama ilivyokuja katika mfano yan aun, yan aun na mifano mengineyo. Lakini pia vile vile ndugu zangu wanafunzi, kuna tambihi ambazo tunatakiwa tuzitoe katika hukumu hii ya idhhar. Tambihatun yanbaghi muraatuha, inapasa mtu kuweza kuichunga na kutanabahi nayo. Yuraa inda nutqi nuni sakinati au tanwin, kuna chungwa wakati wa kuitamka nun asakina au tanwin, idha jaa ba'daha, itakapokuja baada yake, ahadu hurufi al-idhhar, moja ya herufi idhhar, ma yali, kama ifuatavyo. Kwa tambihati nyingi tunachukua zile ambazo kwamba tutafanikiwa kuzichukua insha Allah tabaraka wa taala. Tambihi ya kwanza ni adamu alfasli baina nun au tanwin, ni kuto kuitenganisha kati ya nun, ni kuto kutenganisha kati ya nun au tanwini, wa harfi al-idhhari, na herufi ya idhhar, fayuaddi dhalika ila sakti alayhima, hilo litapelekea kunyamaza baina yake hizo herufi mbili, yani baina ya nun asakina na herufi ya idhhar, au baina ya tanwin na herufi ya idhhar. Ukifanya sakti, ukitenganisha, au qat'ihima amma ba'dahuma, au kuzikata kwake kuepukana na kuikata kwake Pamoja na ile herufi ya iliyokuja baada yake. Yani kwamba we ukitenganisha nun asakina na herufi ya idhhar, kitakachotokezea hapo ni moja katika vitu viwili, ima utaikata sawa, ama utafanya sakti ndani yake, kitu ambacho hakitakikani. Sema mfano ukisema min amalin, min amalin, kwa maana hapo umefanya sakti kwa sababu umetenganisha, sawa. Lakini sema min, ukinyamaza kidogo, amalin, hapo umekata. Unachotakiwa wewe ni kutanabahi wakati wa kuitamka kwako hiyo hukumu ya idhhar, usije ukaacha fasl bainahuma, bali unatakiwa kutamka moja kwa moja tu min amal, min amal, sawa Min amal kufuwan ahad, hakadha. Tambihi ya pili, alhadharu min qalqalati nuni tanwini mubalaghatan fi tahqiqi, sawa Ni kuchukua tahadhari kuto kuigonga ile nuni ya tanwini hali ya kufikia au hali ya kutaka kufikia katika nini, katika kule kuithibitisha zaidi. Labda ukasoma samian alima, samian alima, sawa, wewe ukaigonga nun ya tanwin, sema samian alima, samian alima, ukaifanyia qalqala ile tanwin. Hili ni kosa, unakuwa utanabahi nalo, usije ukatamka hiyo, bali unatakiwa kutamka samian alima, samian alima, sawa Na tambihi nyingine, alhadharu min ijadi ghunnatin zaidatin anil asli mubalaghatan fi tahqiqi, kuchukua tahadhari kutokuweka na kupatisha ghunna ambayo imezidi kuepukana ama kutokana na asili, mubalaghatan ani tahqiqi, hali ya kutaka kufikia katika ule uhalisia wake, sawa Labda min amal ukataka kufikia labda katika uhalisia wa idhhar, sawa, ili ukaona ngoja niifikishe hasa katika ule uhalisia wake na uhakika wake, ukazidisha ghunna ndani yake, labda ukasema min amal, min amal, hapo itakuwa umekosea. Basi bali unatakiwa wewe ni kuidhihirisha nun asakina, halafu kuitoa herufi ya idhhar katika makhraji yake, min amal, min amal, hakadha, sawa. Lakini pia vile vile alhadharu min tafkhimi tanwini idha sabaka biharfin mufakham, kuchukua tahadhari kutokana na kuifanya nzito
Tanwini pale inapotanguliwa
na herufi ambayo kwamba ni mufakham, yani inatamkwa kwa uzito. Kwa mfano maridan au ala safarin, sawa Dadi ni herufi nzito ambayo ni huruf mufakhama na ni katika huruf musta'liya daiman. Kwa hiyo mbele yake imekuja hamza. Sasa kwa vile kwamba hii tanwini imetanguliwa ama ipo katika herufi ambayo kwamba ni mufakhama, ukaja ukaifanya nzito tanwini, maridun ala, maridun au ala, maridun au ala, usifanyie tafkhim, bal tamka kama kawaida. Dadi tamke kwa uzito, maridan au, maridan au ala safarin. Unatakiwa kutamka kwa uzito hapo ni herufi ya tafkhim tu ambayo kama ni dhadi, ama tanwini haimo katika zile huruf za mufakhama ambazo zinatamkwa kwa uzito, sawa. Ya mwisho kabisa ni alintibahu min ishba'i harakati tanwini, ni kuzinduka, sawa kuzinduka na kutanabahi kutokana na kule kuishibisha ile haraka ya tanwini, fayuaddi dhalika, ikapelekea hilo ila ziyadati harfin, kwenye kuzidi herufi, nahau mfano samian alima. Ukifanyia ishba haraka ya tanwin, haraka nini? Tanwin, samian, samian, samian alima, samian alima. Unatakiwa wewe ni kuitamka tu moja kwa moja samian alima, bas, samian alima, samian alima, bila ya kufanya sakti wala bila ya kukata. Faida zipo nyingi sana, tutosheke na hizi. Nyingine tutakuja kuzifahamu insha Allah, ama utakuja kuzifahamu mwenyewe ikiwa utafuatilia vitabu vingine vikubwa vikubwa ambavyo kwamba vimeweza kudadavua mambo haya kwa ufupi. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu Ta'ala a'la wa a'lam.